Karibu mtazamaji na sasa habari za biashara na uchumi, ambapo imeelezwa kuwa jitihada za wafanyabiashara wengi hapa nchini zinagonga mwamba na kushindwa kustawi ipasavyo, ikiwa ni kutokana na ukosefu wa elimu sahihi ya matumizi ya mikopo inayotolewa kupitia vikundi mbalimbali vya kijasiriamali kwa lengo la kukuza na kuendeleza sekta ya biashara. Kutoka Arusha, Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Wakizungumza jijini Arusha, wanachama wa vyama vya ushirika na chama cha kuweka akiba na mikopo cha Fahari SACCOS katika mkutano wao mkuu wamesema kuwepo kwa vyama hivyo kumekuwa ni chachu na kuwataka Tanzania kutumia fursa ya kuwepo kwa mikopo, na wametoa rai kwa serikali kuviwezesha vyama hivyo ili kuongeza jitihada za kupambana na umaskini.
Huyo mtu anayekopa mkopo SACCOS, kama atakwenda kuutumia kwa maarifa, aongeze uzalishaji, aongeze tija, aongeze teknolojia, apanue masoko, lazima hatafanya peke yake, atahitaji watu wengine zaidi wa kumsaidia kwenda kufanyaje, kufanya hizo shughuli, na hapo ndio inatengenezwa ajira sasa.
Vyama vya ushirika vina nafasi kubwa sana ya kuleta maendeleo ya kweli. Maendeleo mengine tunayozungumzia ya kibepari, kwa mfano watu wachache kuwa na mali na kujenga magorofa na kuwa na viwanda na magari, hayawagusi watu wengi, lakini vyama vya ushirika vinakuwa ni vitu ambavyo vinamilikiwa kwa pamoja na vinawahamasisha watu kushiriki katika maendeleo yao.
Mwenyekiti wa Fahari SACCOS Elias Katambi amesema licha ya kukua kwa vyama bado kuna changamoto ya ongezeko la uhitaji wa mikopo, hali inayowalazimu kukopa kutoka kwenye taasisi nyingine za kifedha.
Kwa kutafuta vyanzo vingine ikiwa ni pamoja na kukopa kutoka taasisi za kifedha zenye masharti nafuu na kuwahamasisha wanachama kununua hisa zaidi katika chama, hivyo kuwawezesha kuendelea kupata huduma kwa wakati.
Naye mkuu wa wilaya ya Arusha Fadhili Nkuru akizungumza na wanasakosi hao amewataka kutumia mikopo inayotolewa na vikundi hivyo kukuza mitaji yao na kujiletea maendeleo.
Kila mwanachama ni vema aweke akiba mara kwa mara, atafakari kabla ya kuchukua mkopo na kuainisha vizuri malengo ya mkopo huo ili mkopo huo uwe na tija na kumwezesha kurejesha mkopo huo kwa wakati uliopangwa na kufanya zoezi la wanachama wengine kuweza kukopa na kuwa endelevu. Hivyo ndio maana stahiki ya ushirika wa akiba na mikopo.
Wanachama wa Fahari SACCOS wanapata fursa mbalimbali ikiwemo kuweka hisa, kujiwekea akiba pamoja na kupata mikopo ya aina mbalimbali. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.